Sasa ya kupelekana kotini, na ilibidi wale ambao wako na jukumu ya jamii waende kotini, kwa sababu hiyo ndiye tulienda sisi kotini. Na kwa hiyo muda tulikuwa tukienda kotini, tulikuja hata tukazunguka vile mzee mmoja Mount Kulal alisema, tulisoma baraza la Angalani, Mount Kulal, South Horr mpaka hapa kwa kuelimisha jamii ni nini tunatafuta, na kwa hivyo ndiye jamii pia wakashikana na sisi kila wakati tukienda kotini walikuwa wanaenda na sisi, lakini ilikuwa jukumu letu kama viongozi kuhakikisha tumeshika wakili, tulikuwa tunalipa hawa wakili, tulikuwa tunachanga tukiwa na MCS kila wakati watu wakija, tulikuwa tunachanga kuleta raia watetee haki yao waonekane, na pia kulipa mawakili. Tulilipa pesa mingi, lakini ni pesa tulilipa kwa sababu ya jamii. Na kwa ufupi, imeenda na imefika pahali yale tulikuwa tumeomba ilikuwa ni machache. Sisi tulisema ardhi yetu ilichukuliwa kimakosa, sheria haikufuatwa. Tunataka koti ithibitishe hiyo, na ilithibitisha hiyo. Hiyo ndiye ile maamuzi koti ilitoa, ni kwamba hiyo ardhi ilichukuliwa kimakosa na hiyo title deed siyo halali. Hivyo ndiye vile kotini iliamua.